Habari za asubuhi wapendwa watazamaji wetu popote mlipo. Hii ni taarifa ya habari kutoka hapa ITV. Msomaji ni mimi Bakari Simbe. Karibuni. Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kimesema kimebaini mbinu za kuhujumu uchaguzi wa jimbo la Chalinze kwa baadhi ya watu kugawa shahada za kupiga kura ambazo zimesambazwa na kuwataka wananchi kutokukubali kununuliwa katika uchaguzi huo, watumie haki yao ya kidemokrasia kuchagua kiongozi anayejua shida za wananchi wa jimbo la Chalinze.
Ole wao madiwani, ole wao wenye viti wa vitongoji na kijiji. CCM wameanza kutoa kura za bandia, wamezipeleka kwa mabalozi wao na viongozi wao wanaowajua CCM. Tafadhali mwananchi, usije ukarubuniwa ukatia mfukoni kura hizo, usije ukarubuniwa, maana hizo kura watawapa wananchi, watawapa 10,000 halafu wakufunge na kura 20, wameshazika tiki za CCM. Tuna habari za kuaminika juu ya kura za bandia za CCM na masanduku. Tunakupendeni wananchi.
Na mimi ni kijana wenu ambayo maisha mnayoyaishi ndiyo naishi na mimi. Na kwenda zahanati nakosa dawa napata karatasi. Na kwenda shule ya kata kuna walimu. Na kwenda kupita barabara ambazo tunakwama kila siku. Kwa hiyo maisha hayo nayajua, ndio maisha ambayo nayaishi. Kwa hiyo sioni sababu ya kuendelea kuacha nisipige kelele, ya kuendelea kuacha nisipige kelele kwenye dawa, nikanyamaza, kwa sababu mimi mwenyewe naishi maisha hayo.
Tarehe 6 mwezi huu, siku ya Jumapili, mjitokeze kwa wingi ili muweze kutimiza haki yenu ya kikatiba, kwa sababu kumchagua Mathayo Torongey tuna uhakika atakuwa na uwezo wa kusimamia haki za wanawachalinze, za kudai maji kwa ajili ya wanawachalinze, za kudai huduma nzuri za afya kwa ajili ya wanawachalinze, na atakuwa yuko tayari kwa lolote, kwa sababu ni mnyonge mwenzenu.
Ombeni tuchague mabadiliko, tumpe kura za ndio Mheshimiwa Mathayo Torongey aweze kwenda kutupigania haki zetu, hususan kina mama pale ndani ya Bunge la Jamhuri ya Muungano. Wakina mama, msituangushe katika haya. Kawe tulisubutu, na nadhani na nyinyi mkiamua tunathubutu na tutaweza, kwa sababu sisi wanawake tuna asili ya kusema kiwe na kinakuwa, na kama sio akiwi.
Mvua zinazoendelea kunyesha katika maeneo mengi nchini zimeathiri kwa kiasi kikubwa kampeni za uchaguzi mdogo wa ubunge jimbo la Chalinze na kusababisha vyama vya siasa kushindwa kufanya baadhi ya mikutano katika maeneo mengi ya jimbo hilo, huku Chama cha Mapinduzi kikielezea wasiwasi wake kwamba hali hiyo ya hewa inaweza kuathiri pia zoezi zima la uchaguzi linalotarajiwa kufanyika Jumapili ijayo.
Ukanda wa Pwani umeendelea kuwa na mvua sehemu nyingi, kwa hiyo baadhi ya maeneo miundombinu yake imeharibika, mabarabara, madaraja, baadhi ya maeneo mito imejaa, na kama mlivyoshuhudia baadhi ya maeneo magari yamekuwa yanakwama kwa sababu ya hali halisi ya baadhi ya barabara zetu kwenye jimbo. Kwa hiyo hii imekuwa na athari kubwa kwetu kwa sababu baadhi ya mikutano tumelazimika kuiahirisha. Kwa hiyo yako maeneo tunaweza tukashindwa kuwafikia wananchi wapiga kura kwa sababu ya hali halisi ya miundombinu, barabara na hali ya hewa hii.
Zoezi la kuondoa wafanyabiashara wadogo wadogo maarufu kama wamachinga Kariakoo jijini Dar es Salaam limefanikiwa huku taswira ya maeneo hayo ikionekana kuwa safi. Zainab Chondo ana taarifa zaidi.
Sivyo kama ilivyozoeleka Kariakoo kuwepo na wafanyabiashara pembezoni mwa barabara, hali imebadilika maeneo ya Kariakoo ambapo wafanyabiashara wote wadogo wadogo wameondolewa kutokana na sababu iliyotolewa kusababisha msongamano. Baadhi ya wafanyabiashara waliohojiwa walisifu zoezi hilo na kuiomba halmashauri ya manispaa ya Ilala kuendeleza zoezi hilo kuwa la kudumu.
Inatakiwa wao wawe serious kwa hiki kitu, na vile vile kwa sababu ni sehemu ambayo watu wamejiajiri, serikali kama serikali iangalie wapi inaweza ikawapeleka hawa wafanyabiashara ndogo ndogo Na jambo gani ambao wanatakiwa kufanya, kwa sababu unaweza ukamfukuza mtu, matokeo yake ukasababisha matatizo mengine mitaani. Yeah.
Actually mimi naona wako sahihi, halmashauri wako sahihi kwa sababu hii nadhani kwanza inaweka mji safi. Wewe mwenyewe angalia, mji umependeza saizi, eh? Si kama ilivyokuwa, ilikuwa imebanana. Nadhani hii ni utaratibu kila nchi huwa imejiwekea.
Wamachinga walioathirika na zoezi hilo wamechukizwa, huku wakidai ni wapi watafanya biashara zao na si kweli kama inavyosemekana wanaleta msongamano.
Bwana, tumeathirika sana kwa sababu mimi mwenyewe ni mmoja ambaye nafanya biashara sehemu hii, umeona eh? Tunategemea kufanya biashara sehemu kama hizi, wanakuja wanatuvunjia, umeona, wanasema tunachafua mji, lakini wakati huo sisi ni wachangiaji, watoaji kodi wakubwa sana, au sio? Kama biashara zote haziwezi zikafanyika hivi hivi, lazima kuna kodi inaingia halmashauri, watu wanafanya usafi kila kitu. Sasa leo wanapokuja kutuondoa bila utaratibu wowote, kiukweli wanatuathiri sana sisi watu wa hali ya chini.
Kwa hali hii kusema kweli, kwa sababu watu inawaathiri, kwa sababu biashara ukiangalia asilimia kubwa ya vijana wengi Tanzania hapa hakuna ajira, hakuna nini. Kwa hiyo mtu anaamua vile ajiajiri mwenyewe ili kusudi aweze kujihangaisha, ili aweze kupata riziki, ili aweze kuendesha maisha yake.
Mpenzi mtazamaji, hii ni Kariakoo, lakini inaonekana kuwepo safi kabisa. Hakuna msongamano wa watu na maeneo yote yale ambayo yalikuwa yamevamiwa na wamachinga inaonekana kwamba wameondolewa ili kupisha jiji liwe safi. Nikiripoti kutoka Kariakoo jijini Dar es Salaam, Zainab Chondo, ITV.
Serikali imetishia kuivunja halmashauri ya Butiama endapo baraza la madiwani la halmashauri ya Butiama litaendelea kusimamia msimamo wake wa kutohamisha ofisi zake kutoka mjini Musoma kwenda wilaya ya Butiama, hatua ambayo imeibua mgogoro mkubwa kati ya mkuu wa wilaya ya Butiama na baraza hilo la madiwani la halmashauri hiyo. Mwanahabari wetu George Marato anaripoti.
Akizungumza katika kikao cha baraza la madiwani wa halmashauri ya wilaya ya Butiama ambacho kimefanyika mjini Musoma, mkuu wa wilaya ya Butiama Bi Angelina Mabura amesema endapo madiwani hao watashindwa kutekeleza agizo la serikali kwa kuhamisha ofisi hizo mwezi huu, halmashauri hiyo itavunjwa kwa vile imeshindwa kutekeleza matakwa ya kisheria.
Napenda pia niwakumbushe sheria ya serikali za mitaa kama nilivyotaja 171 kifungu cha kwanza kinampa mamlaka waziri mwenye dhamana kama nilivyosema kuivunja halmashauri mapema zaidi, kuivunja halmashauri mapema zaidi iwapo baada ya kufuatilia na kuridhika kwamba halmashauri haitekelezi majukumu yake kama sheria inavyowataka, anaweza kutangaza kuivunja kupitia gazeti la serikali.
Katika msimamo wao ambao wameutoa mbele ya mkuu huyo wa wilaya ya Butiama, madiwani hao wamesema hawako tayari kwenda Butiama kabla ya serikali haijajenga majengo ya ofisi watendaji wa halmashauri hiyo mpya, na kwamba wako tayari kwa hatua yoyote itakayochukuliwa na serikali kuu.
Mimi sioni tatizo la kuhama kama wenzangu walivyosema. Tatizo hasa ni kwa watumishi, watumishi wanakwenda kukaa wapi? Kuna nyumba ngapi za watumishi? Bahati mbaya mkuu wa wilaya amemaliza, amesema kitu ambacho kinanitisha mimi. Anasema autonomy or no autonomy. Tunataka autonomy kwa maslahi ya maendeleo ya nchi hii. Hatutaki no autonomy. Na ndio sera ya serikali kwamba wanataka kugatua madaraka.
Kwa hiyo mimi nilikuwa naomba waheshimiwa, na hasa nyinyi ambao ni walezi wetu au wahimili, jamani, taarifa zetu mnazozipeleka mahali pengine, mtupelekee taarifa nzuri na muwe kweli watu ambao mnafuatilia kwa uhakika kwamba halmashauri hii inajiendeshaje. Kwanza mimi nataka nichukue nafasi hii kuwapongeza sana waheshimiwa madiwani wa halmashauri ya Butiama, kwa maana kwamba hakuna halmashauri ambayo madiwani wanaweza kukaa karibu miezi 6 hawana posho, lakini husikii vurugu kwenye halmashauri hiyo. Kwa kweli nawapongeza sana.
Kwa maelekezo haya, kwanza tunakiri kwamba hatukatai kwenda, lakini tunaomba tupewe muda. Tupewe muda tukiwa tumebezi kwenye vigezo vifuatavyo. Moja, sisi halmashauri ya Butiama, eneo lile ambalo limetengwa kama linatengwa kwamba lijengwe makao makuu, ilikuwa ni mashamba ya watu na miti ya watu, na hatuwezi kwenda kuanza kazi pale bila kufidia wale watu.
Mimi ni George Marato, ITV, Butiama.
Siku moja baada ya ITV kuonyesha zoezi la ombaomba kuondolewa katikati ya jiji la Dar es Salaam, hatimaye zoezi lingine la kushtukiza la kuondoa wafanyabiashara wanaofanya shughuli zao katika maeneo yasiyo rasmi katika halmashauri ya manispaa ya Temeke imeonekana kuchukua sura mpya. Mwandishi wetu Sam Mahela anaripoti.
Mtazamaji, ni mtaa wa Miburani, eneo la Sudani Masangati. Eneo hili mara nyingi hufanyika biashara mbalimbali nyakati za asubuhi, mchana, lakini pia nyakati za usiku. Na manispaa ya Temeke wameanza zoezi la kupita katika maeneo mbalimbali ndani ya manispaa hiyo kuweza kuhakikisha kwamba wanasafisha maeneo yao kuwa masafi, na sasa wanaondoa maeneo ya wafanyabiashara ambao walikuwa katika eneo hili. Lakini ni vyema tukawasikiliza viongozi wa manispaa ya Temeke watueleze nini dhumuni la zoezi hili.
Lengo la manispaa ya Temeke ni kuondoa wafanya biashara katika maeneo yasiyo rasmi. Kwanza maeneo kama haya ambayo mnavyoona wanafanya biashara wamejenga vibanda. Wanajenga vibanda katika road reserve, na biashara wanazofanya humu ni za vinywaji na vyakula. Maeneo yenyewe mnavyoona ni machafu. Kwa hiyo yanahatarisha afya za watu. Vipindupindu tunaweza kupata kuwalisha watu vyakula ambavyo vimechafuka hapa na wadudu ambapo wanaweza kuleta magonjwa ya kuambukiza ya milipuko kama kipindupindu. Kwa hiyo lazima tuzuie, tubomoe mabanda haya na biashara hizi zifuate utaratibu.
Sheria iko wazi kwamba mtu yoyote ambaye labda tumeshavunja kama mnavyoona na akarudia tena kwenye eneo letu ambalo tumelisafisha, maana yake ni kumkamata, hatua za kisheria zitachukuliwa, kupelekwa mahakamani, atasoma mashtaka yake na adhabu yoyote ambayo iko chini ya sheria atapewa kwa ajili yake. Na utaratibu sio kwamba akija usiku hatutokuwepo, tupo masaa yote. Asidhani mtu kwamba hatupo, labda tumeondoka tumelala. Tupo masaa yote kwa muda asiyejua, sisi tupo, tutaendelea na ukaguzi wetu na tutakamata.
Mtazamaji, licha ya viongozi wa halmashauri ya manispaa ya Temeke kuzungumzia zoezi hili linamaanisha nini kwao, na wamebainisha kwamba litakuwa ni zoezi endelevu, lakini ni vyema tukawapa nafasi upande wa pili watu ambao walikuwa wanafanya shughuli zao za biashara katika eneo hili, wao watuambie mtazamo wao kuhusiana na zoezi hili.
Kwa kweli imenipata ghafla tu, sijalijua kwamba litakuwa linatokea, sababu kuna muda si mrefu walipita akasema kwamba wafanyabiashara barabarani wote hawahitajiki, wanatakiwa watoke, waondoke. Tukajua labda kwa kesho, tukaona tu tuendelee kufanya biashara ili kesho tusiendelee biashara. Muda si mrefu tunakuta wameingia, wamevamia na kuvunja.
Kwa kweli hapana, kwa sababu ametutangazia ni muda wa nusu saa uliopita. Tunapiga pale, wamepita na gari tutangazia, tukajua kuanzia kesho kwenda mbele. Hajatuambia kwamba wanaweza wakarudi kwa sasa hivi. Kwa hivyo tutangazia ni nusu saa imepita ndio wao wanakuja. Leta wangetuambia tungetoa wenyewe vitu kwa ustaarabu. Lakini wamepita nusu saa ndio wanakuja kubomoa. Tujua kwamba hizo zinaanza kesho au wiki inayofuata.
Mtazamaji, ni barabara ya Miburani Temeke jijini Dar es Salaam. Barabara hii inaonekana imefungwa na maafisa wa halmashauri ya manispaa ya Temeke kwa ajili ya kuondoa wafanyabiashara wanaodaiwa kwamba walikuwa wanafanya biashara pembezoni mwa barabara. Kutoka eneo hili la Temeke jijini Dar es Salaam, Sam Mahela, ITV.
Hoja ya hati za kuridhia mkataba wa muungano imeibua mvutano mkali katika kamati za bunge maalum la katiba kuhusu uhalali wa hati hizo kutokana na madai kuwa zimegushiwa, huku aliyekuwa katibu wa bunge la Tanganyika Bwana Pius Msekwa akidaiwa kutoa maelezo yasiyo ya kweli mbele ya kamati ya mwanasheria mkuu wa serikali ya mapinduzi ya Zanzibar, akisema kuwa hajawahi kuziona hati hizo kwa macho isipokuwa kwa maelezo. Mwanahabari wetu Emmanuel Bohela anaripoti.
Baadhi ya wajumbe waligoma kuanza mjadala huo kabla ya kupatiwa hati za muungano, na zilipopatikana yaliibuka madai mapya ya kugushiwa, hasa juu ya suala la sahihi za hayati baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na aliyekuwa katibu wa bunge la Tanganyika Mheshimiwa Pius Msekwa. Hali hiyo ililazimu baadhi ya kamati kumwalika Mheshimiwa Msekwa kwa ajili ya kutoa ufafanuzi juu ya hati hizo, ambaye hata hivyo katika maelezo yake alidaiwa kujichanganya, ambapo mwenyekiti wa kamati namba 2 Mheshimiwa Shamsi Vuai Nahodha alionekana kuelemewa na baadhi ya maswali kutoka kwa waandishi wa habari kuhusu hati hiyo.
Nijibu swali, maana na wewe unaniuliza na mimi nakuuliza. Wewe unaamini Mwenyezi Mungu yuko? Jibu swali, Mwenyezi Mungu yuko? Ushamuona? Yuko wapi? Sasa hiyo mimi nakuuliza falsafa ni kwamba yako mambo mwanadamu anajua kama yapo, si lazima yaone kwa ushahidi. Na nilisema kuna ushahidi wa kisheria Na wa kushuhudia maelezo. Sasa nakwambia mwanasheria mkuu yeye kasema hakuwa na sababu ya kuiona. Sasa we kama una sababu ya kuiona, nimekwambia kwamba zinasemekana hizi hati ziko Umoja wa Mataifa na zinaonekana. Sasa mwanasheria tusimhukumu madhali kasema ukweli wake, hajaiona.
Hata hivyo, Mheshimiwa Vuai ambaye pia amewahi kuwa waziri kiongozi wa Zanzibar, alipotakiwa kueleza uhalali wa hati hizo kwa maoni yake anayezungumziaje, alisema kuwa anaamini maudhui ya hati hizo, lakini kuhusu sahihi, teknolojia iliyotumika katika kuchapisha hati hiyo inahitaji utaalamu.
Maelezo yake ninayaamini huku ndani. Uhalali mimi si mtaalamu kwamba kitu sahihi. Nimesomea kazi hiyo, nimesomea ualimu. Sasa mwalimu anakwenda kwenye content. Content ni sawa, lakini kuhusiana na saini kama ndizo na kama maandishi hayo, sasa kuna wataalamu ambao wamebobea wanashughulika na saini pamoja na maandishi na ubora wake au udhaifu wake.
Akizungumza kuhusu suala la muda kutotosha, mwenyekiti wa kamati namba 4 Mheshimiwa Christopher Ole Sendeka amesema hali hiyo inasababishwa na kila mjumbe kutetea upande wake ikiambatana na mivutano mikali, huku mwenyekiti wa kamati namba 5 Mheshimiwa Hamadi Rashid Mohamed akiwataka wajumbe wa kamati hizo kuvumiliana wakati wa kuchangia ili kuondoa taharuki za mara kwa mara.
Chokiona mimi hata ungeendelea kuyapa muda wa kujadili, kwa maana ya kila mmoja kuleta maelezo ya kuweza kuwashawishi wengine, sijaona dalili za kubadilika kwa watu kutoka kundi lolote kwenda jingine. Ninachokiona ni kwamba watu tayari wana misimamo yao, na kila upande una misimamo yake, una mitizamo yake. Nilioona kidogo wamebadilika msimamo ni wale waliokuwa wanazungumza habari ya muundo wa mkataba, kwamba sasa wamejenga mshikamano na wale wa muundo wa serikali tatu.
Anayeongoza lazima ajitahidi kuonesha kwamba anajitahidi kufanya haki. Inapunguza sana tension ndani ya vikao na inapunguza sana vurumai ndani ya kikao. Nafikiri hiyo ndio kazi moja ambayo ya muhimu sana ya kila anayeongoza kamati, kwamba kwa kiasi fulani lazima wajenge imani kwamba mwenzetu anatutendea haki. Mtu anataka nafasi ya kusema, mpe nafasi ya kusema. Hajafahamu pahala, mwache afahamishwe, asizomewe.
Emmanuel Buhohela, ITV, Dodoma.
Watu watano wameuawa na wengine 20 haijulikani waliko baada ya kuzuka mapigano makali baina ya wakulima wanaojihusisha na kilimo kando kando.